Okay, niambie kwanza, what's the reason wewe kushift kutoka kwenye flavor ya bongo kwenda kwenye mziki wa Kiswahili wa Kitanzania ambao ni singeli?
Yeah. Mi ni msanii na msanii lazima uwe, maana ya msanii lazima pia uwe mwanamuziki. So ukiwa mwanamuziki lazima uwe unaimba muziki tofauti tofauti. So mimi ni mtu ambaye kwanza mimi nimezaliwa Uswahilini. Cha kwanza kabisa mimi nimezaliwa Uswahilini na kuwa nasikia minanda na kuwa nasikia masingeli na nini. So nilitamani siku moja na mimi nifanye kitu ambacho niwafurahishe mtaani nilipotokea.
Labda nakwenda kwenye vigodoro.
Sana, yani nimetimba sana vigodoro. Vigodoro nimeenda sana. So nilikuwa natamani kufanya kazi kama hiyo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika wakati sahihi na nimetoa singeli na watu wameipokea kiukubwa zaidi. Hivyo, yeah.
Kwa hiyo tutegemee singeli nyingi zaidi ama unarudi kwenye bongo flavor au ndio hivyo unakuwa unachanganya kote kote?
Mimi sitabiriki, naweza nikatoa hata mapiano, naweza nikatoa singeli, naweza nikatoa muziki wote, naweza nikatoa chakacha, rumba. So yani kiufupi OG kama OG habari hatabiriki. So naweza nikaja kivyovyote.
Kwa hiyo pia utatujia na mapiano. Niambie nani unatamani kufanya naye collaboration ya mapiano kwa wasanii wa bongo? Sitaki out of bongo.
Collaboration na mapiano bongo, labda Damian Soul. Damian Soul anafanya vizuri kwenye piano. Ninaona akapata nyimbo yake moja. Lakini pia hata mwanangu Mario yupo vizuri sana kwenye piano. Mwanangu.
Kwa hiyo tutegemee Mario. Why not Diamond au Harmonize?
Naona kama hao piano wanazipatia sana zaidi.
Kwa hiyo pia nao tutegemee labda.
Yeah.
Inshallah.
Inshallah.
Okay, sasa pia nataka tujue kitu kwa sababu hapa tumezungumza kuhusiana na mapiano, nimekueleza kuhusiana na Diamond na Harmonize, tunarudi kwa Diamond na Harmonize. Tunajua kwamba wana show zao USA na kitu wanachokifanya aliwahi zungumza pia meneja wa Diamond Babu Tale, lakini na watu wengine wengi akiwepo pia Mjerumani ambaye ni meneja wa Harmonize, akasema kwamba wanachokifanya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wanapeleka mziki wa Kiswahili ulimwenguni, duniani. Embu niambie huo utimu huo unauonaje wewe ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba mtu anabeza kwamba huyu hajafanya, huyu kafanya hivi, huyu ameingia watu wawili, huyu watu 50, huyu hajauza, huyu ticket sold out. Unazungumziaje hilo swala?
Mimi sipendi sana kuzungumzia vitu hivyo. Lakini kiupande wangu mimi naona si niseme vipi. Yaani kwamba tunatakiwa tusapotiane sana ili muziki wetu uzidi kufika mbali zaidi. So yeah, mimi naamini hivyo. Tukifichiana wenyewe aibu tunaweza tukafika mbali zaidi. So hivyo mimi naweza kuongea hilo. Yeah, sitaki kuongea sana katika hilo swala.
So tunasema kwamba Dula mwenyewe labda umweke Mario, umweke nani nani nani, kwa hiyo tunatakiwa tusapotiane wote.
Yes, yeah.
Kwa hiyo hamna huyu shabiki wa Kayumba, huyu wa Mario, huyu wa nani wa nani.
Kushabiki, shabiki huwezi kumpangia ampende nani. Shabiki kila mtu anaweza kumpenda mtu yoyote. Na shabiki yangu mimi naweza akanipenda mimi asimpende Dula, akampenda Dula asimpende Mario, akampenda Mario asinipende mimi. So ipo hivyo. Shabiki ni mtu ambaye wewe ndo usababisha akupende, ufanye nini ndio usababisha akupende. Lakini mimi nazungumzia kwa sisi ambao wasanii ambao tunasapotiwa na mashabiki, sisi tunatakiwa tuoneshe kwamba tutakuwa tupambane muziki wetu ufike mbali zaidi. Yes.
Najua kuna wadada wengi Bongo wanafanya mziki. Out of Lina, nitegemee collab yako na mdada gani ambaye anafanya vizuri?
Wasanii wanafanya vizuri wengi sana, sana, sana. Yeah.
Basi nani ulishawahi kuishi out of Lina, mwingine ambaye umewish kwamba
Wengi sana. Ruby, Nandy, Anjella. Wasanii mbona wengi wanawake wafanya vizuri sana.
basi mimi natamani nione ya Nandy.
Okay, hamna shida, takuja.
When yani mwanzo mwanzo wa mwaka ama bado sana au ulishawahi hata kufanya kitu chochote na yeye?
Nafikiri mwakani inshallah.
So unapenda harakati za Nandy.
Yeah, ni msichana ambaye naona kabisa anapambana, ya. Naona kabisa anapambana, anaandaa mashow yake, ni wanawake wachache sana wanaweza kufanya kitu kama hiko. Yeah, so ni na appreciate, ni mtu ambaye anafanya vizuri sana. Yeah.
Ulipokuja Arusha najua kuna wale watu ulitamani sana kuwaona.
Nani ambaye ulitamani kumuona ulivyokuja Arusha?
Kina Katarina Karatu, yani watu ni dada ambaye namfuatilia sana. Lakini pia kuna Masai Mbeya. Nasikia hivi nakaa huko eh?
Yes, anakaa huku na unaweza ukamuona at any time.
Nitafurahi sana nikimuona. Ni mtu ambaye namfuatilia sana.
Ije natamani nikatongose mara wa pili.
Yes. Eh.
Bomba, bomba hiyo. Haya, haya. Hai, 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 hai.
Oya, shwari.
Ai, salama kabisa.
Shwari kabisa.
Niko salama. Hii ni kitu anateleza.
Eh.
Hey, hey. Unaona?
Bwana ndugu yangu kwema lakini.
Ase salama kabisa.
Eh.
Sasa mimi amekuona pale wanchani uko na mama.
Eh.
Nikasema, hoi, huyu si ni yule mtoto anaimbaga. Natamani nikatongoze mara ya pili. Bomba, bomba hiyo. Nikasema, sisi wa Masai kama mtu amekuja nyumbani yako, ni hii hapa analeta.
Eh.
Ebae, hii sio hela nyingi sana, lakini ni hela tu. Natoa hela pale dukani, akasema ngodoi ni mzuri.
Eh. Asante sana. Asante sana mzee wangu.
Ashenele.
Shukrani sana.
Haya.
Jamani, hiyo ni surprise ya Masai Mbeya pamoja na Dula.
Bwana Masai kama Masai kaniletea kitu hiki.
Amevalishwa shuka ili asipate baridi.
Ya, shukrani Masai.
Ebae.
Ehe.
Bwana asante sana mzee wangu.
Na sio shuka tu, kama Mungu akisema, nilitaka nilete ng'ombe, lakini ng'ombe yetu anaogopa kupanda gari.
Eh. Ah.
Kama anaenda Dar anakupa ng'ombe moja anaenda naye.
Anashukuru sana mzee wangu.
Ebae, na maziwa anakunywa.
Nakuja maziwa.
Maisha hiyo.
Haya.
Ebae, maisha kabisa. Mashuruku jamani.
Jamani, hem niambie Dula, unaonaje kukutana na Masai Mbeya?
Bwana mimi kama Dula Kayumba.
Ah, no. Wewe kama Kayumba.
Anashukuru sana kiukweli. Kiukweli mimi nilikuwa namuona kama katika mitandao tu ya kijamii bro, huyu kiukweli sikuwahi kutegemea kama atakuja kuletea zawadi kama hivi. Ni mtu ambaye nilikuwa natamani nikifika Arusha kwanza nionane naye. Yaani huyu na Katarina Karatu, sijui Katarina Karatu ataniletea nini wallahi.
Oh.
Hata mimi anamalizia kwa kusema alikuwa anamfuatilia Kayumba toka tu kule nyuma, lakini nimefurahi tu kitu moja, ana heshima. Heshima ambayo yuko naye, na mimi akasema lazima tu atakuja kumuona, kwa sababu wakati amepata hii kuja huku Arusha saa 11 ameona message yake kwamba Masai nakuja, na mimi nikasema kama mtu ameheshimu anakuja, na mimi anakuja. Ebae, kwa hiyo mimi binafsi amefurahi sana kumuona, moyo wangu amefanya fya.
Bwana ndugu yangu Masai, mimi nimekuja bwana Arusha.
Ebae, hapa Arusha.
Nataka kanipeleke sehemu nikale nyama ya kuku.
Sasa kitu moja tu hapo ambayo nikwambie, Arusha kuku hamna kuliwa.
Kuku hamna huko.
Haliwi kuku. Kitu ya kwanza, kuku wa Arusha hachinjwi, ananyongwa. Ananyongwa mpaka macho yake anageuza namna hii. Akishageuza hakaangwi.
Eh.
Anachemshwa. Anachemshwa na maji, anatokota puku puku puku, akimaliza hawaliwi. Unatafuna kuku Arusha anatafunwa. Kama unataka nyama ya kula nenda kale kule kwenu ambaye.